Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Weza kuona inachekesha, lakini kwa maofisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini inaumiza. Hii ni kufuatia taarifa iliyotolewa leo na kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza, Kamila Laban, ambaye amesema miongoni mwa changamoto zinazopunguza ufanisi na kukwamisha shughuli za uokozi mkoani humo ni pamoja na kuwepo kwa baadhi ya watu wanaopiga simu namba 114 na kuomba kupatiwa mchongo wa kuunganishwa Freemason. Mbali na changamoto hiyo, Kamila ametaja changamoto nyingine kuwa ni ucheleweshaji wa taarifa za majanga yanapotokea, baadhi ya watu kupiga wakitafuta wachumba na ujenzi holela wa makazi ambao unakwamisha magari na maofisa wa jeshi hilo kufika eneo la tukio kwa wakati. Kupitia changamoto hizo, Afande Kamila amewataka wanaopiga simu hiyo kwa lengo la kufanya kejeli kutofanya hivyo, kwani kunasababisha upotevu wa muda ambao ungetumika kutoa huduma na kupunguza madhara kwa wanaokutwa na majanga wakitafuta msaada, na kusema wengine wakipiga simu hiyo hukuta ikitumika na wanaotumia simu hiyo ni wale wanaoomba kuunganishwa Freemason na kuomba wachumba.
Ndugu zetu wote tupige simu namba 114 wakati wa dharura. Usianze kuzunguka kwa ndugu, usianze kuzunguka sijui kwa nani kwa nani. Piga simu moja kwa moja zimamoto. Na kwa mwendo huu sasa nitoe taarifa pia kwa wale ambao wanapiga simu za zimamoto kwa masihala. Wako ndugu zetu Watanzania wenzetu, anapiga simu alafu anauliza tu, anataka kujiunga na Freemason, mwingine anauliza mambo ya ajabu. Lakini wako Watanzania ambao wanapata shida za kweli kabisa za kuunguliwa na moto. Wakati wanapiga wanakuta simu iko busy, kumbe ambaye anaitumia ni yule anayetukana, ni yule anayeomba wachumba. Kwa kweli tunawaomba sana Watanzania tuendelee kuelimika, tuachane na hizi tabia. Mji wetu wa Mwanza kama mnavyojua, sehemu kubwa ni milima na sehemu kubwa ni miinuko. Wakati fulani tunapoenda kuzima moto tunakutana na changamoto za barabara, tunakutana na changamoto ya nyumba ambazo zimebanana, hazijajengwa kwenye utaratibu. Kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, sheria namba 14 ya mwaka 2007 ikisomwa pamoja na marekebisho yake namba 8 ya mwaka 2021 kinatoa maelekezo kwamba ramani zote zinatakiwa kuletwa Jeshi la Zimamoto kabla hazijapewa kibali kwa mujibu wa sheria. Nitoe rai sana kwa wote wanaohusika na swala la utoaji wa vibali, wasikubali kutoa vibali kabla ramani hizo hazijasomwa. Ni kwa sababu ya usalama wa anayejenga.
Utaratibu wa watu kutumia namba ya zimamoto kuomba kujiunga na Freemason inatokana na hali ngumu ya maisha. Mfano sasa hivi hapa ajira hakuna na maisha yani kiujumla ni magumu. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba hiyo nayo ni chanzo kikubwa cha Watanzania na watu wengine kuomba kujiunga kwa kupitia namba tu ya zimamoto.
Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.